Gani mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana siku ya leo ya tarehe 16 Machi mwaka 2026. Niko hapa studio kuendeleza lile gurudumu la uchambuzi wa magazeti. Kwa majina yangu naitwa Olivia Moses, nyuma ya kamera ninaye director Majan. Na moja kati ya magazeti ambayo tuko nayo hapa kwa uchache, tuna Habari Leo, tuna Mwananchi, Majira, Jamvi la Habari, Wamachinga pamoja na gazeti la Mwana Sport. Nianze na gazeti la Habari Leo. Soko Kariakoo lazidi kunoga, lina kamera 160 za ulinzi, eneo la kuegesha magari 400. Ndiyo. Agizo la Lumbesa laanza kutekelezwa. Ehe, ahimiza haki uwajibikaji, kurasa namba 4. Kwenye ile habari ya Kariakoo utaipata hapo kwenye kurasa namba 2. Dr. Mwinyi mpango Majaliwa kushiriki kumbukizi ya Magufuli. Ndiyo. Bilioni 46 za jenga kituo nishati jadidifu. Utaipata habari hiyo kwenye kurasa namba 7 hapo. Tunaambiwa hapa tena Makonda aguswa tija kiwanda cha TSN, kurasa namba 2 utaipata habari hiyo kwa kina. Watoto 15 wafanyiwa upasuaji wa moyo, kurasa namba 4 utaipata hapo. Ulega asema tutaitumia TBA kupata makazi nafuu, kurasa namba 7 utaipata hapo kwenye gazeti la Habari Leo. Nimalizie tu hapa, kamati ya bunge yaagiza TISEZA isimamie Kongani Buzwagi, kurasa namba 2 utaipata habari hiyo hapo kwa kina. Nimehama hapo naingia kwenye gazeti la Mwananchi. Tanzania itakavyoathirika bei ya mafuta gesi ikipaa. Kwa ujumla sisi hatuna uwezo wa kudhibiti bei kwa kuwa hatuzalishi wala kusambaza. Hatua zilizo ndani ya uwezo wetu ni zaidi ya kukodi. Kurasa namba 4 utaipata habari hiyo hapo kwa kina. Vikwazo uzalishaji wa wanasayansi shule za umma, kurasa namba 2 na namba 3 utaipata habari hiyo kwa kina kwenye gazeti la Mwananchi. Hofu ya mafuriko ya tanda nchini, TMA yatoa angalizo, kurasa namba 19 utaipata habari hiyo kwa kina. Ni angalizi lipi hilo ambalo TMA limetoa? Migogoro ya ardhi ya rindima ziara ya Dr. Mwigulu, vigogo waguswa. Kurasa namba 6 utaipata habari hiyo kwa kina. Nimalizie tu ndoa ya ACT na CCM kuunda SUK mguu sawa, kurasa namba 3 utaipata habari hiyo kwa kina. Na ama kwenye Mwananchi hapo naingia kwenye gazeti la Wamachinga. Dr. Mwigulu aagiza uchunguzi dawa hospitalini. Ni katika mfumo wa upatikanaji dawa, akemea watumishi wanaowaelekeza wananchi kununua dawa nje ya hospitali. Aonya utapeli wa ardhi za vijiji, awamulika wakandarasi wanaolipwa fedha za miradi lakini hawawalipi mafundi. Kurasa namba 3 utaipata habari hiyo kwa kina. Kamati ya bunge ya koshwa teknolojia STAMICO, kurasa namba 3 pia utaipata habari hiyo kwa kina. TAFORI yapigia chapuo uanzishwaji jukwaa la wadau wa uyoga Tanzania, kurasa namba 2 utaipata hapo. Nimalizie tu kwenye gazeti la Wamachinga hapa. Kamati ya bunge yaridhishwa kesi ya usambazaji umeme vitongoji 15 kila jimbo, kurasa namba 3 utaipata habari hiyo hapo kwa kina zaidi. Nahamia kwenye gazeti la Majira hapa. Samia azidi kuimarisha huduma za afya nchini, azidi kujenga vituo vya afya katika halmashauri ya jiji la Mbeya na kufikia 9 chini ya uongozi wake. Kurasa namba 4 utaipata habari hiyo kwa kina zaidi. Waziri mkuu anasema serikali itaendelea kushirikiana na taasisi za dini. Kurasa namba 4 utaipata habari hiyo hapo kwa kina zaidi. Wabunge wakunwa na teknolojia ya kituo cha uchenjuaji dhahabu. Kurasa namba 4 utaipata habari hiyo kwa kina kwenye gazeti la Majira. Ulega akoshwa kamati ya bunge kuridhishwa kazi za TBA. Kurasa namba 7 utaipata habari hiyo kwa kina zaidi. Hapa anasema programu ya mafunzo ya wawekezaji vijana yazinduliwa. Kurasa namba 4 utapata habari kwa kina kwenye gazeti la Majira. Upande wa kimataifa tunaambiwa Marekani haiko tayari kufanya makubaliano na Iran. Ni maneno ya Trump hayo. Kurasa namba 19 utaipata. Nimalizie tu kwenye gazeti la Majira hapa, sayansi ya utamaduni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sayansi gani na utamaduni hupi huo? Utaipata hapo kwenye kurasa namba 10 kwenye gazeti hili hapa la Majira. Naingia kwenye gazeti la Jamvi la Habari. Kurudishwa Watanzania waliokwama Dubai, Dr. Samia apongezwa.
Kurasa namba 2 utaipata habari hiyo kwa kina. Uchunguzi mfumo wa dawa hospitalini katika ile doria anayoifanya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Kurasa namba 3 utaipata habari hiyo kwa kina zaidi. Papo Piki kivutio kipya Arusha. Kurasa namba 2 utaipata habari hiyo kwa kina zaidi. Serikali yatuma ndege maalum kuwasaidia wakina nani hao? Kurasa namba 3 utaipata hapo kwa kina zaidi. Nimemaliza hivyo kwenye gazeti la Jamvi la Habari, tuingie kwenye michezo na burudani. Hapa nimekamata Mwana Sport. Tunaambiwa Diarra njia nyeupe apewa mmoja tu mpya kikosini kwake. Ndiyo. Vita mpya, fundi wa boli ni nani huyo? Kurasa namba 2 utapata habari kwa kina kwenye gazeti la Mwana Sport. Chama la Samatta hali ngumu, kurasa namba 11 hapo. Hali ngumu imekuwa vipi? Utaipata hapo. Jicho la mwewe, dakika za jioni marefa wameamua kuharibu. Kurasa namba 15 utaipata habari kwa kina kwenye gazeti la Mwana Sport. Lakini pia hapa tunaambiwa ATM Priyanka anayetikisa kwa mkwanja, kurasa namba 13 kapata kumjua huyo Priyanka Chopra hapo anayetikisa kwa mkwanja. Ni Mwana Sport hiyo. Nikupe tu ratiba ya kesho ya mpira siku ya Jumanne, Arsenal akicheza na Bayer Leverkusen itakuwa ni saa 5 kamili usiku hapo viwanja vya Emirates. Ndiyo, usipitwe na mechi hiyo hapo. Lakini nimalizie tu hapa, kiungo JKT awataje Pacome na Chama. Kunani hapo? Haya, Machi 19. Hiyo ilikuwa ni Mwana Sport hapa, natoka hivyo namaliza hivyo, nimekuacha hivyo kwa siku hii hapa ya leo. Nilikuwa na Habari Leo, Mwananchi, wa Machinga, Majira, Jamvi la Habari, lakini pia nilikuwa na gazeti la Mwana Sport kwenye burudani na michezo kwa ujumla. Niseme tu kila kinachotokea kina sababu. Acha maisha mengine yaendelee, ruhusu maisha yaendelee, hata kama kuna lolote ambalo linakuzongazonga kwa sasa hivi, ruhusu maisha mengine yaendelee. Kila jambo lina makusudi yake, na unapopata tatizo basi upo mlango wa kutokea. Yalikuwa ni hayo tu kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu, kama bado wewe sio mwanafamilia na umepita hapa unaangalia uchambuzi huu wa magazeti, basi hakikisha kwamba una subscribe hii hapa channel yetu ya Kemgongo TV, lakini pia uishie hapo, una share hiki ambacho unakitazama hapa ili wengi waweze kutuona na kuweza kujua kunani hapa Kemgongo TV. Lakini pia usiache kulike bwana, usiache pia kucomment katika haya ambayo tumepeana kwa siku hii hapa ya leo. Majina yangu ni Olivia Moses, nyuma ya kamera nilikuwa na director Majan. Tukutane siku ya kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Uwe na asubuhi njema.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.